Yeah.
Oya, oya, washikaji wote kutoka Dar, Tanzania mzima.
DJTee hapa Shujaa FM.
Looking for cash money, mina saka ganji, nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Nawakilisha kitaa kwa wana wote makachaa.
Looking for cash money, mina saka ganji, nikipata leo.
Mi hustler, mi boss, mi hustler, mi
Kwa jina mimi naitwa Alifa Muslim Hango, ni mkazi wa Singida, maeneo ya Machinjioni. Nimetembelewa leo hapa kuwaonyesha jinsi ninavyoandaa kutengeneza fruits ambao ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali. Kwa kitu cha kwanza kabisa ninachukua matunda ambayo yanakuwa yanapatikana sokoni kwa muda huo. Kama mnavyoyaona hapa, kuna ndizi, kuna papai, kuna tikiti hapo, kuna tango na kuna karanga hapa. Na pia natumia sukari kuchanganya, pia na mabonge ili kitu kiwe cha baridi, kwa sababu kipindi cha jua huwezi kunywa kitu cha moto. Hii mishe yangu ninayoifanya ni mishe ya fruits ambayo ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali. Kwa hiyo ndo nimeanza kuifanya kama muda wa miezi mitatu iliyopita hivi. Kitu kama hicho. Kitu cha kwanza kilichonifanya nipige mishe hii ninayofanya, kwanza kabisa hichi kitu nilikiona mkoa mwingine ambao ni Dar es Salaam. Kwa hiyo nikuja kuangalia hapa nikaona hamna kitu kama hichi kinachofanyika hapa Singida. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza kitu kama hichi. Ndio nilichoamua kukifanya. Kutokana nilikuwa hakuna kilichokuwa kinafanyika kitu kama hichi hapa Singida. Kwa kifupi ninachokifanya mpaka kinatokea kitu kama hichi ni nachukua tu matunda mchanganyiko kama ndizi, papai, kuna nanasi kama yatakuwepo, pia kuna tango. Kwa hiyo ndo ninachochanganya, karanga pia, ndo unatokea mchanganyiko kama huu wa matunda mbalimbali hapa. Kwa mtaji nilioanza nao kwa siku ya kwanza kabisa, nilianza na mtaji kama wa shilingi 10,000 wa kununulia matunda pamoja na vifaa mbalimbali. Kwa vifaa vingine nilikuwa natumia kama vya nyumbani, lakini mtaji wa kununulia matunda yale nilianza na shilingi 10,000. Hii mishe sifanyi kama kazi yangu ya kudumu, sababu nafanya tu kwa muda fulani, sababu bado kuna mambo kama ya kishule hivi nasubiria kuendelea. Kwa hiyo vitu kama hivi nafanya kwa sababu sasa hivi niko nyumbani tu, sina kitu chochote cha kufanya. Kwa hiyo nikaamua nikomae nayo hii. Kwa sasa sijafanikisha vingi, lakini vichache nilizofanikisha ni kuweza kujikimu katika vitu vidogo vidogo vya kwangu mimi binafsi kuliko vitu vingine kuwategemea sana wazazi. Kwa hiyo hela ninazopata nyingine hapa zinanisaidia mimi kwa matumizi yangu mbalimbali. Kwa hiyo sinakuwa sina haja sana ya kumtegemea sana mzazi. Kwa hiyo naweza kujiwezesha mwenyewe. Faida ninayotengeneza kwa siku, naweza nikatengeneza kwa siku shilingi 15,000 per day. Kwa hiyo naweza nikatengeneza faida kama kwa siku 15,000. Kwa hiyo kwa wiki inaweza kuwa kama, sababu mara nyingi huwa nafanya kwa siku 5. Kwa hiyo kwa wiki inaweza kuwa kama shilingi 75,000 hivi kwa wiki. Ndoto zangu hapo baadaye, napenda tu kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania, hata pia nje ya nchi. Kwa hiyo nadhani kama biashara kama hii nimeanza, nitakuwa nimepata uzoefu kiasi fulani. Kwa hata nikija kuanzisha labda biashara nyingine nikiwa mfanyabiashara, nitakuwa najua changamoto zinazopitiwa na wafanyabiashara. Tangia ukiwa bado mfanyabiashara mchanga mpaka uje kuwa mfanyabiashara mkubwa. Cha kuwashauri vijana ambao hawajitumi, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanategemea sana magrupu, yani wanakaa wajishughulishi. Wana labda nikifanya kazi kama hii hapa, labda sijui tachukuliwaje na jamii, au mtu anaweza akawa na kitu lakini anaogopa kukifanya. Aona bwana, sijui mimi wana watu watanichukuliaje, watu watanichukulia hivi na hivi. Kwa Cha kufanya tu vijana wanatakiwa wajitume. Chochote unachokipata hata kama ni kidogo, unatakiwa ukomae nacho. Mwisho wa siku tu Mungu atasaidia na maisha yako tu yatakuwa mazuri. Mimi ni Hustler Shujaaz 2016, tisha zaidi.